Faidika na Mawaidha Online TV.
Asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, yasiru wala tuasiru, fanyeni wepesi katika mambo yenu, si yenu tu, na fanyeni wepesi katika mambo ya waumini. Yani katika kutekeleza ibadati fanyeni wepesi, nyinyi wenyewe binafsi yenu fanyeni wepesi, lakini pia na waumini wenu wafanyeni wepesi, na muonyeshe kwamba haya mambo ya ibadati ni mambo mepesi wala si magumu. Na ndio maana akasema wala tuasiru, wala msionyeshe kuwa ni mambo magumu. Manake msiyafanye mambo yenu katika ibada kuwa ni magumu, wala upande wa waumini wenu. Nimesema katika darsa iliyopita, kuna baadhi ya watu wameweka utaratibu kwamba lazima kila mu'min katika eneo fulani au msikiti fulani achangie kiasi fulani baada ya siku fulani, na kama hakuchangia basi hawashiriki. Haya tunayatoa wapi? Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza kwamba tuifanye dini hii kuwa ni nyepesi kama ilivyokuja katika asili ya wepesi, wala tusifanye kuwa nzito kwa sababu uzito si asili yake. Sisi haya tunayatoa wapi? Inafika mahala mtu anakuambia wewe unakosaje kupata shilingi 5,000 ama 2,000 mwisho wa mwezi? Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba watu akawafanya kuwa na daraja tofauti tofauti. Wewe kama unaweza kupata hiyo, kuna mwingine hana. Kuna mwingine anaamka asubuhi hajui maskini atapata nini, nini atakula. Sasa bahati mbaya zaidi, kuna wapo wenye kujikalifisha mpaka kutoa. Kwa hiyo anatoa tu kwa kuogopa kwamba atatengwa, inabidi ajikalifishe kutoa, hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hajatukalifisha sisi katika masala yote ya sheria, katika kutekeleza mambo ya ibadati. Allah subhanahu wa ta'ala hajatukalifisha kwa mambo ambayo hatuna uwezo nayo. Vipi sisi tunatia uzito na tunawakalifisha watu?